Wakati mwingine ni vizuri kutaka kuelewa mapenzi yana maana gani, lakini ni vizuri pia kuelewa kuwa moja kati ya maana zake ni kwamba hayana maana. Mapenzi ni janga linalotesa watu dunia nzima, ila tofauti na majanga mengine, sijui kwa nini mapenzi hayana bima. Tatizo lake ni kwamba unaweza kumjua unayempenda, ila ni ngumu sana kumjua anayekupenda, na ukimlazimisha mtu amchukie anayempenda, atakuchukia wewe na ataendelea kumpenda mtu wake. Mapenzi hayana maana. Kuwa mkweli na mwaminifu kwenye mapenzi ni kitu kizuri, ila wakati mwingine ni ngumu sana kupata mpenzi wa maana kama hujui kudanganya. Mapenzi ya dhati ni kama kaka kuona, wengi wameyasikia, wachache wameyaona. Na mapenzi ni kama vita, kuingia rahisi, kutoka mtiti. Unapopata mpenzi aliyekuwa na mtu kabla yako, unajiona mjanja na unajiaminisha kabisa kwamba aliyekuwa naye ni mpumbavu. Siku atakapoondoka kwako, ndipo utakapojifunza kufikiria kuanzia mwisho kurudi mwanzo. Wanasema kabla ya mtu kuna mtu na baada ya mtu kuna mtu. Faida ya kuchunguzana ni maumivu tu, kikubwa kuheshimiana. Apendwaye akajua haishi kujishaua. Bahati mbaya ukute mpendaji ana nyota ya jongoo ya kumpenda binadamu, hali binadamu hampendi. Mapenzi hayana maana tena, yana uraibu. Waswahili wanasema ndola yake haina tabibu, na tena yanauma kuliko msiba. Ndio maana unaweza kufiwa na mama mzazi ukamlilia Hadija.